Pakawa mchana, pakawa usiku, ikapita siku, ikapita mwezi. We are finally here. Kigombe kama kawaida. Ladies and gentlemen, it's REV&WAVE Festival 2026 na tupo tayari on ground. Kama unavyoona bado tuko eneo la tukio, wengine wanaendelea kuandaa maeneo vizuri, wengine wanaendelea kupasha vyuma vyao kama kawaida. Patakuwa pamoto. Kumbuka ndio siku ya kwanza, day 1, ambapo kutakuwa kuna tukio la Rally Sprint pamoja na 4x4 kwa siku inayofuata. Sasa ni pamoto sana. When we mean tumekuja kivingine, this is what we mean. Big space, full kujiachia, ushindwe mwenyewe.
Hiyo gari gani Raptor?
Ipi huyu jamaa na Raptor alikuwa anakuja naye.
Katoka da.
Wote nilikuwa nawasiliana naye, sasa sijui ametoka da. Huyu jamaa alikuja akasema bwana nataka gari yake tu ije for show, ikae ionekane.
Eh.
Nikamwambia nyo utapata steam wewe utaingia sasa hii.
Lazima ingie humu ndani.
Ana Raptor jamaa anaogopa.
Sasa naogopa nini na Raptor, my friend, eh?
Lakini pia unajua nini?
Kweli upele umeota sena kucha.
Mimi one of the things ambayo nimekuja kugundua pia hizi platform ni nzuri kwa watu kutengeneza, yaani watu wenye interest au ambao hawajui kama na interest kutry.
Kutry alafu wataona, hey, kumbe I'm very interested.
Kumbe hiki kitu nakiweza, afu kumbe gari yangu mwenyewe naweza, kwa anakuwa anafanya often zaidi. Lakini wabongo sasa mtu mwingine akisikia rally sprint anajua ah, mwanangu hapa nataka ma professional.
Wakati bwana.
Lakini kumbe kuna category unaweza kaingia pros wakaingia, mkaingia
Sema kawaida kaingia nani.
ikawa unyama zaidi. Umeona? Lakini unaioneje mwanangu maandalizi unaona?
Ah, it's very good. Yani it's very good. Na uzuri kuna rescue team kwa hiyo.
Fire na ambulance zinakuja leo jioni.
Okay.
Zinatokea Muheza.
Okay.
Watakuwepo na wenyewe hapa na manesi wawili na watu wa fire, of course.
Just in case. Safety 100.
Baja hiyo.
Eh?
Anaweka baja mode hiyo. Ndio maana sikia mlio.
Uhitaji kufanya modification yoyote.
Nope.
It's just buttons.
Button.
Salimiana na mkuu wa wilaya mgeni rasmi, of course Motocar Encyclopedia anajaribu kumwelewesha ni kwa nini tuko hapa, vile vile kumhakikishia kwamba mkuu wa wilaya hichi anachokifanya ni kitu ambacho kina matokeo chanya kwenye taifa na wilaya hii ya Muheza. Of course kile anachokisema ama alicho paswa kukisimamia of course kinafanyika kwa weledi na ubobevu wa hali ya juu. Wakati huu ambapo mkuu wa wilaya anaelekea jukwani akielekezwa na wenyeji wake, niwaombe watu wote wananchi tuendelee kusogea tusikie neno kutoka kwa mkuu wa idara ya ulinzi na usalama. Of course tunapaswa kusikia kutoka kwa wakuu wetu wenye mamlaka, wenye wilaya.
Kwa watu wote ambao mmefika na mnaoendelea kufika kwenye tamasha hili la REV&WAVE Festival, najua hii tulishawapa kodi kwamba mkija huku mnatakiwa muwe tayari kuchafuka. Kwa hiyo I hope kila mtu yupo comfortable sehemu aliyopo na matope yaliyopo. Ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana mkuu wa wilaya ya Muheza na ofisi yake kutuheshimisha kufika kwenye event yetu hii. Karibu sana, na ningependa nikukabidhi mic uweze kutoa machache na pia kufungua rasmi mashindano haya.
Muheza oye!
Oye!
Rally oye!
Oye!
REV&WAVE Festival oye!
Oye!
Naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametujalia wote kufika katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia hii REV&WAVE Festival ambayo inatarajiwa kuzinduliwa siku hii ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wote ambao mmefika kwa nia ya kushiriki mashindano haya kwa muda huu. Lakini pia niwapongeze wadau wote ambao wameshiriki kufanya maandalizi ya mashindano haya. Sisi kama wilaya, lakini pia kama mkoa wa Tanga, tunasema karibuni sana katika mashindano haya au katika festival hii. Na ahadi yetu ni kuendelea kutambua mashindano ya namna hii kama mkoa, lakini pia kama wilaya ya Muheza. Ahadi tutaendelea kushirikiana na watu wa Kingfisher, Amboni, ndugu zetu wa East Cars na wadau wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba tukio hili linakuwepo. Mimi kwa jina naitwa Ayubu Sebabili, ni mkuu wa wilaya ya Muheza, lakini pia ni kaimu mkuu wa wilaya ya Pangani, lakini pia kwa leo nipo kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Batilda Buriani, mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa hivyo niseme Tanga au wilaya yetu ya Muheza ipo salama, amani na kuna utulivu ambao unawezesha mambo kama haya kuweza kufanyika. Kwa hiyo wito wangu niombe wadau mbalimbali tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mambo kama haya ambayo kwetu huku Tanga yana nafasi kufanyika basi yaendelee kufanyika kila mara ambapo kama muda unaruhusu, ikiwezekana hata kwa mwaka mara mbili mara tatu, sio mbaya, kwa sababu sisi kama mkoa tayari tumeridhia kwamba jambo hili ni jambo la maana sana, ni jambo la kitalii, ni jambo la afya, ni jambo la furaha kwa wananchi na kwa watazamaji wengine. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama mkuu wa wilaya ya Muheza Nasema tumezindua rasmi hii REV&WAVE Festival leo tarehe 18 mwezi wa 4,
Piga makofi mengi.
na naamini tutakuwa tumejipanga zaidi, na huenda hata sisi kama serikali tukawa na gari moja la kushiriki. Serikali oye!
Oye.
Kwa hivyo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki festival yetu hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, makofi mengi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Wakati huu sasa tusikilize kitakachofuata kutoka kwa Mr. Ebo, mkurugenzi wa East Cars.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sasa kama ilivyo adi katika tamaduni zetu, tukishafunguliwa kama hivi tunakuwa tunamuomba mheshimiwa ashiriki kidogo kwa ingie kwenye gari moja na kuweza ku
Bana, haileta ajali hiyo.
yeah. Hiyo gari hapo inaitwa Ngadu. Unayoiona inaitwa Ngadu.
Lakini next time nitakuja na gari yangu mwenyewe. Kwa hiyo nitajiendesha mwenyewe hapa.
Safi kabisa, safi kabisa. Basi mimi nafikiri naomba nikukaribishe mheshimiwa upate kufeel kidogo tu, sio spidi kubwa. Asante.
Imenipa experience kwa dakika chache tu. Nimeona ni kitu kizuri sana, kina kujengea confidence. Kwa hiyo ukipita kama mara mbili mara tatu unaongeza mpaka confidence ya kisaikolojia ya kibinadamu ile ya kawaida. Kwa hivyo kwa mimi naona kama ni mchezo mzuri sana. Kwa hiyo niombe washiriki wasiwe na wasiwasi, wafanye kazi hii. Sisi tunawasubiri tuweze kuona kinachoendelea. Karibuni sana na asanteni sana.
Kwisha Kuambia mimi naitwa Baraka Chedego, jina la kitambulisho, lakini maeneo kama haya huwaga kwenda kama Pele Maradona.
Sharp is the wind, cold is the rain, harsh is the livelong day up on the wide open plain. By Donnelly's Hollow, under sod, gorse and furze, there lies the young wren, oh, by the saints she was cursed. The wren is a small bird, how pretty she sings. She bested the eagle when she hid in its wings, with sticks and with stones, all among the small mounds. They come from all over to hunt the wren on the wide open ground.
Matias, Matias, Matias. Sija ukaua hiyo gari huko. Hiyo Land Rover hiyo sije ikafia huko. Njoo utetee kombe hapa, njoo utetee kombe. Naomba uwaambie neno moja watu wa Toyota kwanza.
Watu wa Toyota kwanza leo hamtoboi. Tumejipanga vizuri. Mjue tu kwamba tuzo kwanza inabaki mkoa wa Tanga. Haijalishi tunakuja na Land Rover, Y60 au Hilux. Lakini watu wa gari ndefu Toyota hamtoboi. Asanteni.
Tunaomba wawakilishi wa NVD, naona wameshika viuno huko wanaangalia. Tunaombeni mje mtetee jamani hapa. Jamani Maskman, mzee wa NVD, una la kusema?
Maneno hataki kuwa mengi, tupige kazi au sio?
Tupige kazi. Mtatoboa sasa?
Kutoboa ni lazima, ndo tupige kazi, maneno tuache kwanza.
Unaambia nini watu wako wa Land Rover? Team Land Rover iko hapa, naona imefungua roof.
Labda amekuja kuchukua watalii, so let's see.
Land Rover mnaambia mmekuja kuchukua watalii huko.
Hapa nasema tukutane ukumbini tu.
Anasema tukutane ukumbini jamani, ukumbi ndo huu. Hapa kwenye track kuna Toyota Surf, ihesabiwe tujue imetumia dakika ngapi kumaliza hii challenge. Naomba nirudishe mic kwa Bwana Godi aendelee.
Yeah. DJ, tusindikize na mziki kidogo.
Ameahidiwa kwamba V8 hazitoboi hapa. Sasa wacha tuone utetezi wake ukoje. Bwana Maskman, Bwana Maskman, kidogo. Uko tayari mkubwa? Haya, tunakuhesabia 1 mpaka 3. 1, 2, 3, twende. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Wacha tuone atapunguza muda kwenye muda wake wa kwanza au atakuwa na muda mwingi zaidi. Usambara Expedition sasa na Nissan yao Y60. Wacha tuone na wao wana tujue watatoboa.
Mmoja wapo watu wa Nissan amepata shida kidogo kule, kwa hiyo yuko nje ya mstari huyo, nadhani mpaka amalize matatizo alionayo then tutaendelea naye, ila kwa sasa kuna the one and only hapa, mwakilishi wa watu wa Kongo wa 4x4, watu wa Nissan nadhani watu wa Suzuki. Haya magari ni magari yenye four wheel kali sana. Ukikutana na Suzuki imekwama mahali, ujue hiyo gari ni mbovu au dereva mwenyewe mbovu vile vile. Sasa Bwana Wild, naomba usogee kidogo.